Yako, twende tumwabudu Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Kweli unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Kweli unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza Bwana. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Kweli unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Wewe ya kuingia hemani mwako jioni njema ya leo. Asante mfalme wetu wa uzima, watoto wako tena umetupa neema ya pekee kuweza kufika mahali hapa Bwana, hemani mwako jioni njema ya leo kwa ajili ya kwenda kuinua jina lako na kukutukuza mfalme wa uzima. Tunasema asante Mungu wetu, tuko mahali hapa tunakuhitaji Yesu, ukaonekane mahali hapa Bwana, ukauone uwepo wako ukitembea mfalme wa uzima, ukakuone Yesu ukituhudumia Bwana. Hudumia moyo wangu jioni ya leo, hudumia moyo wa kila mmoja aliye mahali hapa, mfalme wetu wa uzima. Tunaenda kuanza ibada hii Mungu, tunaalika Roho wako Mtakatifu, mwalimu wetu mwema, akatuongoze katikati ya ibada hii, mfalme wa uzima, akaseme na mioyo yetu, akatukumbushe Mungu. Nahitaji kuona uwepo wako ukitamalaki mahali hapa, mfalme wetu wa uzima. Tawala ibada hii Jehova, tawala mawazo yetu, tawala mioyo yetu, Mungu wetu wa uzima. Katikati ya ibada hii Mungu, kwa kuone Yesu ukituhudumia, kwa kuone Yesu ukisema na mioyo yetu, kwa kuone Yesu ukisema na maisha yetu katika ibada ya jioni ya leo. Nami Mungu najikabidhi tena mikononi mwako, kaseme na moyo wangu, mfalme wangu wa uzima, ukanielekeze Mungu katikati ya maisha yangu, mfalme wa uzima, katika safari ya kwenda mbinguni. Nahitaji kujifunza kupitia neno lako, mfalme wa uzima. Baba, ninaikabidhi mkononi mwako, napoenda kuanza ikaanze na wewe Yesu, ni kupitia jina lako Yesu Kristo tukiomba na kushukuru wewe Mungu wetu unayestahili. Amen. Amina. Basi ibada yetu tayari imefunguliwa. Andaa moyo wako kwa ajili ya kumsifu Mungu jioni ya leo. Nikuletee kiongozi wa sifa, karibu uendelee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kupitia jina la Yesu. Basi ni jioni iliyo njema. Mungu wetu ametupa tena kibali cha kuweza kuwepo hemani mwake. Funika macho yako nikamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya sifa jioni ya leo. Baba yetu, Mungu wetu mwema, tunazo sababu tena za kulibariki na kulitukuza jina lako, maana Bwana Yesu, asubuhi tulikuwepo mahali hapa na ni jioni iliyo njema, wana wako umetupa tena kibali, umetuwezesha Jehova, tumerudi tena hemani mwako. Na tazama Bwana Yesu, tunakwenda kukusifu na kukuinua. Ninamwalika Roho wako Mtakatifu akatuongoze katikati ya ibada yetu ya sifa, ukaanze pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa, ni kupitia jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe mwenye tenzi tena, twende tukashirikiane tenzi namba 140. Mahali ni pazuri ndugu Wakati wa kwenda kusikiliza waimbaji, tutaanza na kwaya ya Ebeneza wimbo mmoja, alafu watamalizia ushirikiano wimbo mmoja. Karibuni Ebeneza.
Amina. Hebu tuwashangilie waimbaji kwa makofi. Amina. Basi nikuombe usimame hapo ulipo. Twende tukamwabudu Mungu.
Funika macho yako tukamwabudu Mungu wetu anayetupanga tena, anayetulinda nyakati zote.
Basi ibada yetu ya sifa jioni ya leo itaishia mahali hapa. Nichukue nafasi kumleta kwako shemasi aendelee na matoleo. Karibu.
Amina, haleluya. Huu ni wakati mzuri wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibu. Amina, karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amina, haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi ni Mungu mwema, ametupa neema tena ya pekee kuweza kurudi hemani mwake jioni ya leo. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Amina. Basi tunamshukuru Mungu tena. Muda huu niulize kama yupo mwenye ushuhuda jioni ya leo ambaye anayesema kwamba Mungu ametenda jambo, anahitaji kumshuhudia Mungu. Punge mkono, nikupe nafasi kama upo mwenye ushuhuda. Mwenye ushuhuda kama upo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi fungua moyo wako, mlete baba mchungaji. Karibu baba.
Nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Karibuni tena nyumbani mwa Mungu jioni hii. Basi tena tumwombe mama yetu aombe tena kwa matoleo yetu jioni. Karibu.
Funike macho niombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, asante maana umetupa tena kibali, tumerudi hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wetu peke yako, maana wewe ndiye unastahili kuabudiwa. Umekuwa pamoja nasi tangu tumeingia mahali hapa. Tena watumishi wako wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea mbele za uso wako Mungu wetu uliye mkuu, Bwana wa mbingu na nchi, ninawakabidhi mikononi mwako. Endelea kujitukuza katikati ya maisha yao, endelea kuonekana Baba yetu uliye mwema. Usimwache wala yote wala kumpungukia, bali neema yako ikazidi kuwatamia, na matoleo haya na yakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Asante. Basi tunaendelea tena jioni hii na somo letu hitaji la elimu. Tunaendelea na somo letu hitaji la elimu. Tunaanza na kitabu kile cha Danieli sura ya 9. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Kama mtu anafika anaweza kusoma pale Danieli sura ya 9 mstari wa 2.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu, nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kazi. Usimame nami mtumishi wako tena jioni hii, nikusihi hivyo katika jina takatifu la Yesu, amen. Tunaendelea na kutafakari neno la Mungu juu ya hitaji la elimu. Sasa hapa ambapo tumesoma na kitabu cha Nabii Danieli, anasema katika siku zake alipokuwa anasoma vitabu ndipo alipofahamu siri za Mungu au mpango wa Mungu uliokuwa unaweza kutokea hapo mbele. Anasema kwa kusoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Kama asingekuwa anasoma vitabu asingefahamu hesabu ya miaka. Kumbe kwa kusoma ndiko tunakopata ufahamu. Hebu andika hapo, kwa kusoma tunapata ufahamu. Kwa kusoma tunapata ufahamu. Tuseme kwa kusoma tunapata ufahamu. Akasema kwa kusoma vitabu ndipo nikafahamu. Bwana Damiani ametushuhudia muda ule kwamba baada ya kusoma kozi ya kompyuta mule akakuta internet. Internet ile imemsaidia Sasa hivi kumuongoza kwenye ufundi alionao sasa, ufundi bomba. Kwa hiyo anaingia tu hata kwenye simu hizo, kila elimu ipo. Bwana asifiwe sana. Mpaka unatandikaje kitanda hapa, nilikuwa nasikia wanasema hata kutandika kitanda tu cha chumbani kwako au cha wageni, elimu zinatolewa humo. Kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Sasa mtu hajaajiriwa kwenye guest house, nyumba za wageni, kwa sababu kule kuna kutandika, kutandua, kutandika, kuondoa, kubadilisha namna ya kuweka vile vitanda ili vivutie wageni au wapumzike wageni vizuri. Kwa elimu iko tu kwenye hata hizo simu. Nilishangaa sana kama sio jana au juzi, mchungaji mmoja alikuwa ananunua simu hapa ya hizo touch hizo. Sasa bwana pale God bless pale, simu yake ina kifaili fulani kinasema uliza swali. Kwa hiyo ukiuliza swali lolote lolote juu ya kitu chochote, ndani ya sekunde chache inakuletea hicho kitu ni kitu gani. Jamani, si ndio hivyo? Nani mwingine na system yake ya kuuliza hivyo swali afu ikaleta mambo? Mzee James, si unayo simu yako? Hebu sikiliza, aulize swali. Aulize swali, andika pale Musa ni nani? Aulize hapo Musa ni nani? Musa ni nani? Kwenye huo mfumo. Alafu tutachukua mic utatusomea. Kwa hiyo kwa kusoma unafahamu mambo mengi sana. Kwa kuja hapa kanisani unasikiliza mafundisho. Mungu alishaweka walimu. Akasema akaweka karama tano kanisani. Nyingine ni walimu, wachungaji, wainjilisti. Hawa kazi yao ni kuleta elimu ya kiroho kwa mtu ili mtu afahamu. Ndio maana unakuja na Biblia, unakaa nayo, unaiangalia, wanakuambia hapa panataka hivi, twende hivi, unaangalia. Sasa kwa kusoma ndipo unapofahamu. Kama utakuwa tayari mzee utatuambia. Nimeshasema mpe mic mzee aseme Musa ni nani? Musa ni nani? Afu tauliza lingine tu kama la lolote. Musa ni nani? Hebu eleza kwa.
Musa ameelezewa kwa namna tofauti. Musa ni mtu mmoja maarufu zaidi katika Agano la Kale. Wakati Ibrahimu anaitwa baba wa waaminifu na mpokeaji wa agano la Mungu lisilo na masharti la neema kwa watu wake. Musa alikuwa mtu aliyechaguliwa kuleta ukombozi kwa watu wake. Mungu hasa alimchagua Musa kuwaongoza Waisraeli kutoka utekaji nyara katika Misri hadi wokovu katika nchi ya ahadi. Musa pia anajulikana kama mpatanishi wa Agano la Kale na hujulikana sana kama mtoaji wa sheria. Hatimaye Musa ndiye mwandishi mkuu wa Torati, vitabu vya msingi vya Biblia nzima. Jukumu la Musa katika Agano la Kale ni aina na
Someni vitabu vya sheria, someni vitabu vya kanuni mbalimbali, soma vitabu vya, yaani kila kitu ukisoma. Sasa tena unaona walivyoweka saizi wanadamu elimu imeongezeka, wamepaki mle. Yaani kila mtu ana simu kama hiyo, lakini anajua kuandika message, kupiga na kupokea na kuangalia watu wanaocheza makatuni, basi vingine hajui. Na mwingine hata akipata muujiza akimletea simu janja, sasa unaniletea nini? Hilo zito nikiweka mfukoni zito, yani mpaka hapa unahitaji kwenda darasani ukaombe fomu kama unataka kujiunga na chuo chenu, kumbe simu wamekuletea hapa. Hata kama huna hapa si moja tu, lakini wote tumejifunzayo. Kwa hiyo jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani mimi sina simu janja, lakini moja anayo, ameifungua, halafu tumesoma grupu kwa grupu hivi, si tumeelewa? Kwa hiyo kuanzia Nikianza kutembelea nyumba zenu nikikuta wali hauna karoti nitakuuliza, bwana hujaelewa umuhimu wa karoti? Jamani, Bwana asifiwe sana. Mimi hapa hata nyumbani hatupikagi hata si karoti, lakini tukienda kule utasikia watu simuazi na nyimbo, tukianza kuandaa chakula cha wageni, karoti unataka kuja uso hivi, makaroti kwani kila siku kwani ya nini? Karoti, mboga za majani, sijui nini. Sasa unaweza kushangaa mtu mwingine mboga za majani yake, ila maharage kwake ndio dili. Za majani anazifanya hivi, anaweka pembeni. Kwa hiyo kusoma ni kwa muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Wajibu wa mzazi au mlezi juu ya elimu. Wajibu wa mzazi au mlezi juu ya elimu katika kitabu hiki cha Methali 22:6. Hivi sisi wazazi au tuolea watu tutawajibikaje juu ya masuala haya ya elimu? Tunatakiwa kuwajibikaje? Japo kuna wajibu mwingi, lakini tunaweza kuhusia chache tu. 22:6 Methali, Biblia inasemaje? Kwa sababu na watoto nyumbani. 22:6, wajibu wa walezi na wazazi juu ya elimu.
Mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia inayompasa,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa ni jamani mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kulea mtoto ni pamoja na kumhakikisha kwamba anapata elimu. Haya ni malezi mazuri. Na ukihakikisha ameshapata elimu, hiyo elimu nayo ataiacha, si atakuwa nayo mpaka atakuwa mzee. Tuko pamoja? Kwa hiyo malezi haya ya elimu, ndio maana wewe kama mzazi unatakiwa kufundisha nyumbani, lakini unafundisha nini? Na sisi tunaofundishwa, je, tunashika tunayoelekezwa na wazazi na walezi? Sasa ndio maana wengine wanasema asiyesikia la mkuu fanyaje jamani? Kwa maana nyingine mtoto anatakiwa asikilize wazazi wanamshauri nini hasa kwenye swala hili la elimu. Kuna watoto wakorofi, yaani ule ujinga uliomjaa haoni mbele. Tabu ya kwenda asubuhi shule sijui nini kule adhabu si nini na nini, yaani yeye anaona shida, kwa hiyo anaamua kukaa. Sasa akikaa mtaani, baadaye anakutana na elimu ya Ibilisi. Kwenye vigenge bangi inaanza kuvutwa. Unaona anakuja macho yamemuiva, kaptula inaning'inia mpaka hapa. Mwingine siku moja amepita hapa na zipu ya mbele imefunguliwa. Yaani hii chuma vinavyoshika kwa juu hivi suruali vimefunguliwa na zipu imeshushwa kama nusu hivi. Alafu anapita hapa. Anatoka kuvuta, anarudi kwa wazazi. Anafika hapa kwa sababu sasa huku hakujafungwa na zipu imeshushwa katikati, kwa hiyo kaptula hiyo ilikuwa kaptula fupi hivi imelegea. Kwa hiyo anatembea hapa anaifanya namna hii. Anaifanya namna hii. Si unaona eh? Kwa hiyo sisi watu wa Mungu wengine hapa tunaendelea ni kwa sababu ya elimu ya neno la Mungu. Tuko pamoja? Mmemkubali Yesu, lakini baada ya kumkubali Yesu mmekuwa mkihudhuria mafundisho mbali mbali. Kama haya tunazungumza leo, tunakumbushana kuhusu umuhimu wa elimu au hitaji la elimu. Lakini siku moja unaweza kukuta anakufundisha afya. Siku moja nyumbani mwa Mungu unaweza kukuta anafundisha maombi, wanaweza kufundisha utoaji, kufundisha haya na haya haya, na tunatakiwa kusoma hayo yote na kuyatendea kazi. Sasa anatembea, yani mpaka unamhurumia mtoto, unasema sasa nilizaa wa nini sasa? Nilizaa wa nini sasa? Mtoto kama hataki kwenda shule anyimwe chakula. Mwambie kwa kuwa hujaenda shule leo huli. Na kama unataka kula uniambie kwamba utaanza kwenda shule kwa uaminifu.
Ajibu ndio. Ila sasa kwa sababu sisi wenyewe tulichukua elimu ya ngumbalo, unaweza kuona kawaida. Mimi nakwambia tunatengeneza vitu vya ovyo. Mungu atusaidie. Mtoto unavyomlea ndivyo anafanyaje? Anakuwa. Kwa hiyo vile alivyolelewa ndivyo anavyokuja kulea watoto wake. Na watoto wake nao wakikua wanalea vile vile walivyolelewa. Kwa hiyo tayari hiyo ni issue nyingine. Tunazungumza hapa sasa, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Hasa Masangwini ndio alisema haya, maana hana haraka sana, Bwana awasaidie. Mungu atubariki jamani, asanteni, tumpigie Yesu makofi. Ni vizuri, Mungu atusaidie tuendelee mbele. Kwa kuwa tulikuwa tunajifunza hivi, tuimbe ile tenzi mbele ninaendelea. Naona sasa mnaendelea na Yesu, mnaendelea vizuri. Tuimbe hiyo tenzi alafu tumalize tuende nyumbani. Ni tenzi namba ngapi? Mbele ninaendelea jamani. Haya, tusimame tuimbe hiyo 44 tuende nyumbani. Ni 44. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana, e Bwana niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Kwa kuwa umekuja jioni ya leo nyumbani mwa Bwana, jihesabu unaelimika, kwa sababu neno la Mungu linatuelimisha. Neno la Mungu ni elimu muhimu kwetu. Sasa ndio kumshukuru Mungu ukijiombea kadri ulivyosikia neno la Mungu likipita katika maisha yako. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa uzima, umejaa neema, umejaa uzima, umejaa ushindi. Peke yako Bwana umetufundisha mambo yatupasayo kuyaelewa, tuweze kuishi vema na ndugu na jamaa katika jamaa zinazozunguka, tuweze kufaa kwa watumishi ambao Bwana tunaonekana ni watumishi ambao utumishi wetu haulaumiwi. Yesu Kristo wa uzima, asante kwa neno lako Bwana wa jeshi, kwa kuwa umetufundisha siku ya leo. Pokea sifa na heshima Mungu. Neno lako ambalo tumekuwa tukipita Mungu, usaidie watumishi wako kuona ni muhimu kujifunza kila siku, kujifunza kila siku mambo yote, Mfalme wa mbingu na nchi, ili tuwe bora maeneo mengi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mwokozi wetu Mungu, Mwokozi wetu uliyejaa neema, tusaidie Bwana majeshi kutembea katika elimu, maarifa yako, elimu yako Mungu ijae katika maisha kila mmoja wetu, ili kushinda, ili kuona neema yako ikituwezesha. Tunakushukuru Mungu, kanisa lako wote Bwana majeshi, naweka mikononi mwako Mfalme, kila wanaojifunza wakalitendee kazi katika maisha yao, wasiwasahaulifu Mungu, ili wakuletee utukufu wewe Mwokozi. Tunakushukuru Yesu, katika jina la Yesu. Wabariki watoto wako jioni hii. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangu asubuhi na jioni hii. Bwana umekuwa pamoja nasi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante. Mungu atubariki. Tuonane tena wakati mwingine. Asante.